Hujambo mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Siku ya leo ni maadhimisho ya kupinga au kutokomeza ukeketaji kwa wanawake na watoto wa kike. Na maadhimisho haya yanafanyika huku Tarime mkoani Mara kwa upande wa mwaka 2022. Na Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeweza kufika huku Tarime kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano na watu mbalimbali katika jamii hii ambayo inaonekana pia bado ina janga hili la ukeketaji kwa watoto wa kike. Tumeweza kukutana na wadau mbalimbali. Kwa bahati nzuri kabisa tumekutana na wadau kutoka Singida ambaye tupo naye hapa Ngariba, lakini pia tupo naye mzee wa mila na kijana ambaye ni mwathirika wa masuala ya ukeketaji. Hawa wote wameweza kufika Tarime kutoka Singida, safari ya kutoka Singida mpaka Tarime katika kuja kuelezea hali hizo za ukeketaji ambazo zinaendelea kuwepo katika jamii. Hawa ni wahanga kabisa wa jamii ya ukeketaji, na tumeweza kukutana na wadau ambao kwa sasa hivi ni wanaharakati wa kupinga ukeketaji. Tupo na Hawa ambaye yeye ametokea huko Singida, ni ngariba mstaafu wa masuala ya ukeketaji, lakini pia tupo na mzee wa mila, watapata kujitambulisha na wataweza kusema historia ya ukeketaji na namna gani ambavyo wamekuwa wakiweza kupambana na suala hilo. Karibuni sana.
Asante.
Asante. Tunaanza na kwako mama, ambaye wewe ni ngariba mstaafu.
Ndio.
Utajitambulisha, unaitwa nani labda, na utatuambia historia jinsi gani ulivyoanza hii kazi ya ukeketaji na mpaka sasa hivi unaitwa wewe ni ngariba mstaafu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Hawa Hussein Njolo, natokea Singida, mkoa wa Singida, wilaya Singida, kata ya Itaja. Mimi ni ngariba mstaafu, pia ni mkunga, mhudumu wa afya ngazi ya jamii, ambaye na kwa sasa ni mwanaharakati wa kupinga ukeketaji. Kwa kweli tukisemea ukeketaji, maana ukeketaji ni kumkata mwanamke sehemu zake za nje ya uzazi bila sababu ya kimatibabu. Na sababu kuu ya ukeketaji kwa zamani, kwa mila yetu ambaye ni ya mkoa wa Singida, mila ya Kinyaturu. Mila ya Kinyaturu, ukeketaji tulikuwa tunamkeketa mtoto wa kike ili kumpunguzia hamu ya tendo la ndoa, ambaye ilikuwa ni mila na desturi iliyokuwa imepangwa na mababu zetu. Walikaa wakapanga kama sera, baadaye ikawa sheria. Maana kabila la Kinyaturu lilikuwa ni kabila la kivita, ambaye waliamini mababu zetu na wazee wa mila kwamba msichana akikeketwa atapunguziwa hamu ya tendo la ndoa, kwanza ataondolewa ule ujasiri, atakuwa ni mtu wa kutulia muda wote, atakuwa ni mtu wa kutulia nyumbani. Haya, hizo sera ikaendelea, ila mimi ungariba huu nimeurithi kutoka kwa bibi yangu ambaye alikuwa ni ngariba mkuu, alikuwa anawakeketa sana zamani, mabinti wakiwa wamerundikwa kikundi, wakikeketwa, wanafundwa na kuolewa. Hasa ilikuwa ni sifa kubwa kwenye jamii na ulikuwa ni kipato. Ukimwakeketa mabinti unapewa mbuzi, unapewa pesa, uchumi unaenda. Hasa mimi nilivyokuwa na msaidia bibi, mimi nilikuja kuanza nikawa nimemkeketa binti yangu wa pili.
Ulimkeketa binti yako wa pili ilikuwa ni mwaka gani? Na hapo bibi yako alikuwa tayari ashakukabidhi hiyo kazi au ilikuwaje?
Nilimkeketa mwaka 96 kwa sababu bibi yangu tayari macho yalikuwa yalishaanza kuisha nguvu. Hasa ndo nikawa nimemkeketa. Nilivyomkeketa nikaona nimefaulu, ndio nikaendelea sasa. Bibi yangu hao wateja walivyokuwa wanakuja kwake, akawa ananiita naenda kuwahudumia huduma kama hiyo. Lakini tuliendelea na jambo hilo la kukeketa. Serikali ikapiga kelele kwamba ukeketaji uachwe. Lakini serikali ilivyopiga kelele ukeketaji uachwe, tulibadilisha mfumo, tukaanza kuwakeketa watoto wachanga. Akizaliwa tu anakaa siku 3, siku ya 4 anakeketwa. Na katika kukeketa kule tulikuwa tunatumia kisu ambacho kwa jina walikuwa naita ni njolo. Hicho kifaa kilitumika ni kimoja, si kana kwamba labda vifaa viwili. Na tulitumia mkojo kama kuwaoshea vile vidonda, ambaye ulitumika kama PPF, maana ukimwosha mtoto na ule mkojo tayari kidonda kinakauka.
Kwa hiyo mlikuwa mnatumia mkojo kama ndo dawa ya kuosha kile kidonda?
Na kilikuwa kinapona.
Tuishie kwanza kwako hapo mama kidogo.
Asante.
Pole sana na safari ya kutoka Singida mpaka kuja kwenye maadhimisho huku Tarime.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Ya, labda ni wasaa ambao watazamaji sasa wanataka kukufahamu wewe ni nani, na kama ulivyoniambia hapo awali kwamba wewe ni mzee wa mila, utajitambulisha jina lako, lakini pia upate kutuambia hali halisi ya ukeketaji kihistoria huko ulikotoka Singida, na imekuwaje mpaka sasa hadi unaitwa mzee wa mila. Kihistoria ya suala la ukeketaji kwenu lilikuwa na faida gani na nini kilikuwa hasa chanzo chake? Karibu sana.
Mimi kwanza kwa jina ni Hasani Abdurahmani Mtinangi, natoka mkoa wa Singida, wilaya ya Singida, tarafa ya Mgori. Swala la ukeketaji tangia zamani mkoa wa Singida, wilaya ya Singida ulikuwepo. Wanawake walikuwa wanakeketwa kwa sababu moja au mbili. Sababu kwanza kabisa, asiwe mwasherati. Sababu ya pili, kama hajakeketwa huyu hataolewa. Hizo ndio ilikuwa ni sababu kuu. Alafu sababu nyingine ilikuwa hivi, mwanamke huyu anapokuwa anakeketwa atapendekezwa sana ili aweze kuolewa na watu ambayo ataweza kuolewa. Alafu kitu kingine, mama ambayo hajakeketwa hawezi kaolewa.
Kwa hiyo tuseme wale zamani katika kipindi hicho watu wote kwenye jamii, watoto wa kike wote walikuwa wanakeketwa, na kama hujakeketwa huolewi. Kwa hiyo wote walikuwa wanakeketwa,
Wote walikuwa wanakeketwa. Ina maana kama hujakeketwa huwezi kuolewa.
huwezi ukaolewa.
Ndio.
Mkiwa mnaamini nini sasa kwamba haolewi?
Sasa pale kulikuwa ni mila yetu tu ambayo tulikuwa ni mila ambayo tulikuwa tunaizingatia kwamba wanasema kwamba anatembea na uchafu.
Na uchafu na hamna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaleta madhara. Walikuwa wanasema kwamba huyu mwanamke ni mchafu, hawezi kaolewa.
Na hakuna suala la miungu, labda ukiwa kama mtu wa mila, kulikuwa hakuna miungu yoyote, labda lilikuwa halina mahusiano na masuala ya miungu hadi mnawakeketa hawa watoto wa kike.
Swala la miungu yoyote ambayo ilikuwa inasema kwamba tunaweza tukadhurika, hakuna, ile isipokuwa walikuwa wanasema hivi, huyu mwanamke hajakeketwa hawezi akaolewa kwa sababu ana kinembe. Kile kinje tu kilikuwa kinachukiwa, wanasema ana kinembe.
Na hicho kinembe sasa labda kingekuwa kinasababisha nini?
Hakisababishi kitu cha aina yoyote ile isipokuwa tu ilikuwa ni mila potofu.
Mila potofu. Asante sana, nitarudi kwako. Mama ambaye wewe sasa ni ngariba mstaafu huko Singida katika kuwafanyia hao watoto wa kike nini ukeketaji. Labda sasa utueleze hiyo kazi ya ukeketaji ulipata kuifanya kwa miaka mingapi na nini hasa kilikuwa msukumo wa kukufanya wewe ukaacha kazi hiyo, na hii leo tunakuona umekuwa ni mwanaharakati mkubwa sana hapa Tanzania, unatembea kama hivyo, umetoka mbali Singida mpaka umefika hapa Tarime.
Asante. Kwa kweli mimi huu ukeketaji jinsi anavyosema mzee wa mila, ilikuwa ni sera ambaye mimi ukeketaji huu niliurithi kwa bibi yangu ambaye alikuwa anawakeketa kabisa. Na lengo kuu jinsi anavyosema mzee wa mila ilikuwa kama haujakeketwa hauolewi, na ambaye mimi tayari ni mwathiriwa wa ukeketaji. Nilikeketwa nikiwa na akili yangu timamu. Baadaye bibi akasema nilikuwa mjasiri sana wakati wa kukeketwa, sijalia, na ndipo alivyokuwa ananitumia kuwasaidia kuwabana mabinti wakati wa kukeketwa. Zoezi likawa linaendelea likawa ni zuri. Ilikuwa katika historia ya bibi alikuwa anasema kwamba huyu msichana ambaye hajakeketwa ni kwamba atakuwa ni mchafu, alafu kile kinembe kinakuwa kama balaa fulani hivi, anaweza asipate hata mtoto. Ndo walikuwa wamechukulia imani hiyo, na ilikuwa kama ulitoroka labda ukaenda Arusha, ukaenda wapi, ukarudi haujakeketwa, ukakuta vijana rika wenzako wamekeketwa, watakuwa wanakutenga na watakuwa wanaenda kwenye yale madimbu ya maji, mnaenda kuoga, ukishatoa nguo wakikuona kwamba wewe una kinembe, wanakwambia wewe sio mwenzetu, hatukutaki, wanakutukana. Hasa inakusababishia wewe msichana kuondoka kwenda kumlazimisha mama kwamba na mimi nataka nikeketwe ili nichangamane na wasichana wenzangu kwa sababu wananitenga. Hasa hilo zoezi ukeketaji ndio ukawa umeenea kwa jinsi hiyo Singida. Lakini baada ya serikali kupiga kelele kwamba ukeketaji uachwe, Singida tulibadilisha mfumo, tukaanza kuwakeketa watoto wachanga. Akishazaliwa tu ana siku mbili tatu. Kwa hiyo sisi kama mangariba na wakunga Waga ukimsaidia mama kujifungua, anajifungua mtoto wa kike, unamwambia mama, wewe pumzika siku 3, utakuwa umerudi mara ya pili, unakuja kumkeketa yule mtoto mchanga. Hii la kuwakeketa watoto wachanga mara nyingi wababa walikuwa hawajui. Kwa sababu tunawakeketa, unamwambia kwamba mama akiwa anajikandakanda maji, unamkandakanda na mtoto huu mkojo siku 2-3 na mtoto anapona. Kwa hiyo udhulumaji huo ambaye ni ukatili unayeambatana na mauaji kwa sasa, mimi nilivyokuwa nimeendelea na hiyo kazi kuanzia 1996 mpaka nimekuja kuacha 2017 nikawa nimeacha. Sasa katika kuacha nilikuja kumkeketa mtoto wa mdogo wangu, akawa mama yake hajaja kumwosha vizuri mkojo, ikabaki hiyo damu ikawa imeganda. Alivyokuwa damu imeganda, nilivyokuja kurudia hicho kitendo, kwa kweli ikawa imeniumiza sana. Ila nilivyosema nimeacha, sijaja kuacha, nilikuja kurudia tena. Ila pale shirika la ESTL lilivyofika kijijini kwetu likaleta urafiki kwanza. Maana walivyokuja mara ya kwanza, mangariba wengi na wazee wa mila waliwakataa. Walivyowakataa wakaenda wakarudi mara ya pili. Walikuja kufanya viapo sana, wakajenga urafiki, wakaapishwa kimila, tulijua watatukamata. Lakini baadaye wakajengewa mahusiano na wazee wa mila wa pande zote mbili, wazee wa mila wa kike na wa kiume, wakawakubali, wakajenga urafiki kwanza. Alafu wakatafuta ni nini sababu ya ukeketaji. Tukawaeleza, tulivyowaeleza na wao wakatupa elimu ya afya. Na walivyotupa elimu ya afya, kwa sababu mimi ili nije nijiunge nikawa mwanaharakati moja kwa moja, kwa sababu mimi tayari naujua ukeketaji na naujua jinsi ninavyowazalisha wamama, ile tofauti ya yule mama ambaye amekeketwa na yule ambaye hajakeketwa. Yule ambaye amekeketwa anatoa damu nyingi sana, anatoa damu nyingi na anaharibika kabisa umbile lake. Alafu tofauti na yule ambaye hajakeketwa. Mimi kinembe na kifananisha kama lababendi, hata madaktari wanajua hilo, kwa sababu kinembe kinavutika wakati mama anajifungua, na kinembe kinaupeleka uchungu wa mama unaenda vizuri. Lakini yule ambaye amekeketwa, kwa sababu kumkeketa mwanamke ni kumkata sehemu zake za nje ya uzazi, ni kwamba tayari sehemu za nje ya uzazi zitakuwa zimekatwa, uchungu wake utakuwa unarudia njiani. Wakati mtoto akifika mlangoni anataka kutoka, uchungu wa mama huaga unaisha. Akiwa hospitali ndo unaona wanachukua dripu za uchungu, wanamuongezea, wanampushi yule mtoto anatoka. Sasa akijifungulia nyumbani, bahati mbaya, yule mama huaga anachanika na anaweza akasababisha kifo, kwa sababu kwamba huoni dalili yeyote.
Asante. Kwa hiyo
Huoni dalili. Nimalizie kwa kusema kwamba huoni dalili, unaenda kibubububu, mwishowe mtoto huyu hapa. Lakini kinembe kama kipo kina mahisia, kinawasiliana na ubongo. Uchungu ukiwa unauma, mtoto akifika mlangoni, kinembe huwaga kinasimama na kutema ule ute ambaye ni wa kimungu, mtoto anateleza, anatoka bila shida. Na vile vile kwenye tendo la ndoa, kinembe kina mahisia, maana kinawasiliana na ubongo, kinaona kwamba kabisa mtu mwenyewe anajisikia kwamba kuna kitu nataka kufanyiwa, yale mate yanateleza, kwa hiyo tendo la ndoa linaenda bila shida.
Kwa hiyo hii kazi umesema kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1996 ndipo ulipomkeketa mwanao wa kwanza na ukaja kuacha 2017. Ina maana umefanya hiyo kazi kwa miaka 21.
Nimefanya sana.
Yes. Sasa ni madhara gani hasa kama ulikuwa ngariba wewe ambayo uliyaona na unakiri kabisa yalikuwa ni madhara mabaya sana, na labda utuelezee hapo madhara ambayo uliyaona katika kazi yako hiyo kwa muda wa miaka 21, huenda yamekupelekea namna moja au nyingine kuingia kwenye kazi ya wanaharakati.
Kwa kweli madhara niliyoyaona ninajuta mpaka sasa, kwa sababu madhara makubwa, wale wateja wote ambao walikuwa wanakeketwa na bibi yangu na mpaka wale wengine mabinti niliowakeketa, moja, ndoa zao hazijakaa vizuri. Ndoa zao hazijakaa vizuri kwa sababu ukeketaji wetu wa Singida ni ukeketaji mbaya sana, tofauti labda na makabila mengine. Sisi huaga tunakeketa, tunatoa kabisa kila kitu, tunabakisha tu kweupe, tunatoa mashavu, tunatoa kinembe. Kwa hiyo tukishatoa hivyo, lile kovu sasa Huwaga linawapa maumivu makali sana, na ndipo wamama wengi wa Singida kwa kweli ndoa zao wakishafika umri wa kupata watoto watano, hataki tena tendo la ndoa. Wazee wa mila watashuhudia kwamba hataki tena kupata tendo la ndoa kwa sababu anapata maumivu, si kana kwamba labda hataki kwa kumchukia mme wake, hapana. Anapata maumivu makali kwa sababu tayari wale watoto watano walikuwa wanatokea kwenye lile kovu. Anapasuka, anapasuka, anapasuka. Haya, ndo maana unakuta hawataki, wanawatenga wazee. Ndo madhara makubwa sasa hivi wazee wengi wa Singida wanatangulia kufa mapema kwa sababu tayari watakuwa wameathiriwa kisaikolojia kwa kutengwa kwenye ndoa zao.
Asante. Hapo kwenye kutengwa kwenye ndoa, labda tuseme na tendo la ndoa wanakuwa hawana hamu.
Hawana hamu kabisa.
Yes, na tuseme sababu madhara mengine ambayo unaweza ukaeleza ambao wewe mwenyewe kabisa ulikutana nayo, mbali na hilo la hamu ya tendo la ndoa, kuna madhara mengi, kuna magonjwa, kuna kuvuja kwa damu. Lingine lipi?
Nilikutana nao madhara mengi ambaye wamama hawa ukiwapeleka hospitali kwenda kujifungulia hospitali wanatoa damu nyingi sana, na hata nyumbani pia wanatoa damu nyingi sana. Na madhara mengine ni kwamba hao watoto ambao wamekeketwa ni tayari wameathiriwa kisaikolojia. Unakuta saa zingine unakutana na damu, unakutana na ukimkeketa mtoto unakutana na damu nyingi, alafu kule kukutana na damu nyingi inatoka. Huaga tunajitahidi sana kurudia rudia, ukisema labda kuna kanyama umekaacha pembeni. Sasa ile kurudia rudia madhara yanaendelea nani, mara nyingine unaweza ukawa umekata mshipa na yule mtoto asije akawa na akili timamu. Huaga kunapelekea na wale wamama wanaojifungua mtoto akichelewa kutoka mlangoni, huaga kuna utitia wa ubongo ambaye
Asante mama kwako. Ngoja nirudi kidogo kwa mzee hapa. Yeye umesema kwamba kuna haya madhara ya kwenye tendo la ndoa, hamna hamu na wazee wengi wamekuwa wakiachwa kutokana na wale wanawake wao waliowaoa wamekeketwa, hawasikii tendo. Baba, kuna ukweli wa hili?
Ili kweli kabisa lipo. Kwa sababu gani? Wazee wenye umri wa miaka kuanzia 50, 50 na kitu na wanawake wao sasa hivi ndoa zimeshavunjika kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Baba anapokuwa anasema, mzee anasema ngoja basi ngalao niende nikamuone mama. Mama anamwambia mimi sitaki kabisa, hebu toka nenda kulala. Kuna kajupa kamoja tunaita kadirimu, ambacho ni chumba kilikuwa cha sema cha wanaume. Mama anakataa kabisa kabisa, ingalau baba bado anahitaji, na ndio maana hupelekea ndoa nyingi huvunjika. Kwa sababu gani? Mzee bado kama ana hamu, basi itabidi aondeke kwenda kujitafutia ingalau hata mke mwingine. Kwa sheria, kwa watu wa sasa hivi wanasema mama sijui wa nje nje huko, basi wanakuwa ili aweze kufanya tendo la ndoa, na hilo huwa husababisha kwamba watu wengi husababisha ndoa za watu huvunjika, na badala yake mama mkongwe anaweza kukukataa, anaweza kufanya lolote ili ufe, kwa sababu itakuwa ni bughudhi kwako.
Ni kuanzia labda miaka mingapi mwanamke huyo unavo kwa uzoefu wako, kuanzia miaka mingapi anaanza sasa kukataa?
Kuanzia miaka 50, 50 na kuendelea, hawezi kabisa kufanya tendo la ndoa.
50. Lina uhalisia kwenye maisha yako wewe mwenyewe ya kwako kabisa.
Kwa mfano kama mimi mwenyewe nimeacha siku nyingi kabisa, siwezi. Mama ukimgusa anakuwa mkali, lakini mimi nafanya kwa tahadhari, kwa sababu nisianze kugombana na mama. Nakuwa na kachumba changu basi naishi.
Kwa hiyo mama ndo hataki, lakini kwa wewe
Hataki, ila mimi mwenyewe kidogo afadhali mimi huwa najaribu hata nikijipenyeza huko najua kwamba naweza nikajipatia madhara, lakini siwezi nikafanya tendo la namna hiyo.
na namna hiyo. Asante. Na mpenzi mtazamaji, hayo yote ni madhara ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Tunamalizia hapa kwa mama. Hii ni Haki TV ya kituo cha sheria na haki za binadamu. Mama, tunarudi kwako. Kitu ambacho kilisema mimi leo natupa wembe, mimi leo sitofanya tena ukeketaji, ni kitu gani hasa ambacho kilishuhudia moyo wako?
Mimi kitu kilichoshuhudia moyo wangu, kwanza nilianza kushuhudia ni kama Mungu tu aliamua niache, kwa sababu kupitia huyo mtoto ambaye alikuwa amekuja, damu ilikuja kuganda, nikaja nikarudia. Nilivyomrudia rudia, ni mtoto wa mdogo wangu niliyekuwa nimemkeketa mara ya mwisho.
Ni mtoto gani huyo? Hebu elezea vizuri. Elezea vizuri hapo.
Mama yake akawa hajamuosha vizuri, maana mkojo ulo chacha unaunguza sana.
Sasa alivyokuwa amemwosha hivi, kwa kuwa yeye ni mama, mimi nilisafiri, nilipomkeketa nikasafiri. Sasa akawa amemwoshea kiuzembe, damu hii ikawa imerudi imeganda ikaziba njia ya mkojo. Sasa nilivyokuja kumrudia mara ya pili iliniuma sana.
Na kwa nini ulimrudia mara ya pili baada ya hiyo?
Nilimrudia mara ya pili kwa sababu tayari hii damu iliziba kwenye njia ya mkojo. Sasa angefanyaje? Ikawa amepata maumivu makali sana, na ndo hapo shirika la ESTL likaja, tukaalikwa sisi Mangariba. Tukaenda kwa woga sana tukijua tunaenda kukamatwa, lakini walienda kutujengea urafiki na wazee wa mila wakakusanyika kwenye kata yetu, wakatupa elimu. Walitupa elimu ndani ya wiki mzima, wakiwa mpaka siku ya tatu ndipo tulipofunguka kuanza kuwaambia haya mambo. Ila mimi nilikuja kuchukia sana baada ya kupata elimu, maana zamani nilikuwa hata kama namzalisha huyu mwanamke akitoa damu nyingi niliona ni kawaida. Kumbe nilikuja kugundua sababu ni ukeketaji. Na nikagundua kwamba tayari huyu mama alokeketwa ameathiriwa kisaikolojia, ni kwamba hawezi kujitegemea. Na utakuta yule mtoto mwingine amekeketwa vibaya mno, hawezi kujitegemea kimawazo. Na huyu mtoto wa kike alikuwa hathaminiki. Ndio maana walikuwa wana wakeketa ili wawatole kabisa saikolojia zao, ili kwamba asiweze kujaribu kujibu swali lolote hata mbele za vikao. Ila mimi ushauri wangu kwa jamii wanayeniangalia na wanayenitazama kwa awamu hii ambaye rais wetu ni mama, hivi jamii inafikiriaje kama wazazi wa rais wetu Mama Samia wangekuwa hawajamlinda mtoto wao na kumpa haki zake za msingi na kumjengea saikolojia yake vizuri, tungepata rais mwanamke? Mimi naihusia jamii na serikali kwa ujumla, hili swala la kupinga ukeketaji ambaye tuko hapa leo Tarime kwa siku ya kuadhimisha kupinga ukeketaji, ni kwamba wote tuondoke na kauli moja kwamba swala hili tulivalie njuga, hasa serikali yetu ya Tanzania isilichukulie kama miradi mingine, maana huu ni uhai wa mtu, maana huu ukeketaji ni ukatili wa hali ya juu. Nashukuru leo mmesema nyie ni wa haki za binadamu. Ukatili wa hali ya juu unayeambatana na mauaji kwa huyu mtoto wa kike. Hebu basi tuchukulie mfano kwamba kumbe huyu mtoto wa kike akitunzwa na kutunziwa saikolojia zake, anaweza akafikia kwenye ndoto zake kama rais wetu Mama Samia. Kwa hiyo jamani, mimi wosia wangu na hitimisho langu kwa serikali yetu, mtoto wa kike aendelee kulindwa, apate haki zake za msingi, na mtoto wa kike sio wa kuolewa tu, maana tulikimbilia kuwakeketa ili aolewe tupate ng'ombe. Kumbe hizo ng'ombe ne si chochote si lolote. Kumbe mtoto wa kike ukimlinda na kumwezesha atafika kwenye ndoto zake kama alivyofika rais wetu Mama Samia.
Asante, asante sana.
Asante.
Na sasa wewe jamii imesikia, wewe sasa umewasaidiaje ile jamii yako katika kupambana na hili swala la ukeketaji? Sasa hivi ushakuwa mwanaharakati, unaweza kutuambia kiwango ambacho umeweza kuwasaidia hao wenzako? Je, wameacha, wanaendelea, mangariba wengine umewasaidia nawe kuwafikishia elimu hii uliyoipata?
Nimewasaidia kwa sababu tangu mwaka nilivyoacha 2017 shirika la ESTL wakanichukua, nikawa nazunguka nao, hasa mimi kwa sababu nazijua mila zetu na najua lugha ya kabila letu, na wafikia mangariba na wafikia wazee wa mila wa kike na vijana kwa ujumla, kuwasaidia kupinga na kushuhudia madhara makubwa yanayopatikana katika jamii. Ninaongea na wamama kliniki, ninaongea na wamama kwenye mikutano ya hadhara, na nashirikiana na serikali ya vijiji katika vikundi vya wajasiriamali vikoba kutoa elimu hii. Imekuwa ni mada ya kwanza kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni mwathirika wa jambo hili. Kwa hiyo saa zote na wakati wote nina uchungu kwa sababu tayari nimeiathiri jamii na jamii imeathirika na jamii inaunga mkono. Na mpaka sasa hivi shirika la ESTL limetembelea kata 25 mkoa wa Singida. Hasa nguvu zikawa zimeishia hapo, na mangariba walopitiwa ni mangariba 260 walopitiwa na elimu hii na wameacha kutokana na elimu iliyokuwa imetolewa, wamekiri kwamba imeacha. Wameacha naye kutokana na madhara, wakichukulia kwamba Serikali ilikuja kufanya utafiti kwamba wazee wengi wameathiriwa na wamekufa, hasa wamama sasa hivi wameanza kujuta, kumbe tuliwatenga kupitia ukeketaji huu. Kwa hiyo hawataki kabisa jamii zao, ila bado hazijatembelewa kata zote ambazo zinahitaji, na iambia serikali yetu iwashike basi wadau hawa mikono ili kata zingine zitembelewe. Maana sasa hivi wale mangariba ambao bado hawajafikiwa, na ujue ungariba ni nini? Ni dili na ni biashara. Kama kata zile zingine hazijafikiwa kule porini kule wapi, wanatoka mangariba ambaye bado hawajapata elimu, wanaenda kufanya uhalifu kwenye vijiji na kata zingine.
Ili kuchukuliaje wewe na wale wengine ambao umeweza kuwapazia sauti nao wameacha, mnachukuliwaje katika jamii yenu?
Kwa kweli mimi ndo nilianza na kutengwa. Nilitengwa, nikafukuzwa kwa sababu ilikuwa ni dili na nilikuwa ni uchumi na ilikuwa ni heshima. Na kwa ibada zingine na ilikuwa ni kama ibada. Nilitengwa na jamii. Baada ya kunitenga nikawa nimebaki baki tu, lakini serikali ilikuwa haijanitenga na ilikuwa inanilinda. Na baada ya mashirika kujenga urafiki kwamba msiwatenge hawa wanepinga ukatili wa ukeketaji, kwa sababu hata ninyi pia mnatakiwa mpinge. Na nilikaa na wazee wa mila, ndo wazee wa mila wakawa wananirushia maneno, baadaye nikawajengea urafiki, baadaye wakakubali na wakawa wananiunga mkono.
Asante sana Hawa Njolo. Unaambia nini sasa Watanzania ambao wanakuona hapa, wanakutazama, hasasa wale ambao bado wameendekeza masuala ya ukeketaji kwa watoto wa kike? Neno moja tu fupi la mwisho kwao.
Mimi neno langu la hitimisho ni kwamba nataka niwape mangariba ujumbe kwamba jamani, ukeketaji sio tili, sio dili kabisa, ila ninawahitaji wajitokeze na watubu kama sisi tulivyotubu, ili kwa ajili kwanza wakishuhudia wenyewe kwamba sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke. Hebu basi wagundue kwamba huyu mtoto wa kike asiponyanyaswa atatoka sehemu hii atafika sehemu nyingine. Na nawahusia Watanzania wote kwa ujumla na kwa makabila mengine ambaye yanaendekeza mila ya ukeketaji, ndio maana leo tuko hapa. Hebu basi waache, na naishauri serikali ishirikiane na jamii zote ambazo wanajua kabisa ile mikoa ya ukeketaji, na wabadilishe basi mangariba kutoka mikoa mingine kwenda mikoa mingine ili kwenda kutoa elimu, kutokana kwa sababu wanasema nabii haheshimiki kwao.
Asante sana.
Mimi huenda mimi kutoka Singida nikija kutoa elimu hapa Tarime na nikija kushuhudia dhambi tulizokuwa tunazifanya, nafikiri watanielewa.
Asante sana. Asante sana mama. Tunamalizia kwako baba.
Asante.
Wewe ni kwa namna gani sasa ukiwa kama mzee wa mila, umesema sasa hivi wewe ni mwanaharakati mpambanaji. Na wewe umesaidiaje sasa wazee wenzio na wanaume wengine katika jamii ya pale pale Singida ulipo katika kupambana na hili swala la ukeketaji?
Asante sana. Mimi pale Singida najaribu sana kukaa na wazee ndani ya vijiji kuwaelimisha. Kwanza tumeshirikiana nao, tukaungana nao ili kuweza kuwaelimisha kuhusu na swala hili la ukeketaji, na wao wamejua kwamba una madhara makubwa. Walio wengi sasa hivi wazee wa Singida wameungana pamoja na mimi pamoja na vijana, na wamejua madhara makubwa vijana wao ambao sasa hivi wengine wameweza kuacha wameacha wanawake wao kwa sababu kujua kwamba hawa wanawake ambayo wamefanyiwa tendo la ukeketaji hawana hamu tena nayo. Basi hawa wazee sasa hivi tuko nao vizuri. Nadhani kama shirika hili lingekuwa lina nguvu gani liweze kutusaidia, shirika hili la ECTL hili litusaidie ingalau kuweza kuendeleza zaidi, hasa kwa mfano kama mimi ningepewa ingalau hata kale kwa uwezeshaji kwa kutembea, ili ingalau kufika katika baina ya vijiji vingine, ili kuweza kuwasaidia wenzetu waweze kuacha mila ambayo tunasema ni potofu, ambayo inaweza imepitwa na wakati.
Asante. Neno moja kwa Watanzania juu ya ukeketaji.
Neno moja kwa Watanzania, anasema Watanzania wenzangu, mila ya ukeketaji ifutwe, hiyo iachane, ili tuweze tukaendelea na mila ambayo tulionayo sasa hivi, ili tuweze tukawafanyia watoto wa Kitanzania haki.
Asante sana Hawa Njoro ambaye wewe ni Ngariba uliyestaafu, lakini pia asante Hasani Mtinange. Hawa wote wametoka Singida na nitamalizia kwake huyu Ramadhani Mangao. Yeye ni kijana, ni mwathirika wa suala la ukeketaji. Atakuwa hapa na mimi kwa mahojiano ya muda mfupi na ataweza kutuelezea ni kwa namna gani ameweza kuathirika na ukeketaji kutokea huko Singida. Tupo hapa hapa Tarime, endelea kuwa nasi mpaka pale nitakapokuambia kwa heri. Mtazamaji, sasa tupo na Ramadhani Mangao, naye ni ametoka huko huko Singida. Huyu ni mwathirika. Habari yako?
Salama, habari za saizi?
Salama. Mi najua tu wewe ni mwathirika. Unaweza ukaiambia sasa jamii yote wewe ni mwathirika kivipi, na uanze labda huko ulikotoka utuambie.
Kwa kwanza kabisa, kwa majina yangu mimi ni Ramadhani Hussein Mangao, ni mwathirika wa masuala ya ukeketaji, pia ni mhamasishaji wa masuala ya kupinga ukeketaji katika mkoa wa Singida, wilaya ya Singida na kata ya Mgori na hata kijiji cha Mgori. Kama nishawahi kuongea muda mwingine au kabla hatujaongea na nyie, nimeathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu katika maisha yangu mimi sitaweza kusahau kitendo cha wanawake kukeketwa. Kwa sababu gani naongelea hilo? Naongea kwa sababu wakati naoa mimi nilioa mwanamke akiwa mzuri tu, mtanashati, ambaye huwezi kudhani kwamba amefanyiwa vitendo vya ukatili kiasi hicho. Na baada ya kufunga ndoa, kama kawaida, ndoa ni maana ya sherehe ya ndoa, ndoa ni kitendo kile cha kujamiana maana yake. Maana kwamba baada ya sherehe zote, sherehe kubwa ni tendo la ndoa sasa. Basi baada ya kufikia kwenye hatua ya tendo la ndoa, mimi binafsi na mwenzangu wakati tumepumzika, nilishindwa kufikia tendo hilo la ndoa kwa sababu mwanamke kwanza hakujisikia hivyo, kwanza hakunielewa, na nina imani kabisa nilijua kwamba labda ni kwa sababu ya uchovu, nikampotezea kwa muda huo, lakini pia tukazuka ugomvi kwa sababu mimi binafsi nimekaa muda mrefu na wala wakati tuko kwenye uchumba hatujafanya tendo hilo la ndoa, nikitegemea kwamba siku itakapofika nitafaidika na nitafurahia tendo la ndoa, lakini mambo yakawa tofauti.
Haukujua labda sababu ni nini hapo?
Mwanzo sikuwa nafahamu sababu ya kupelekea jambo hilo hadi kukataliwa na mwanamke au kutokujisikia hamu ya tendo la ndoa. Lakini baada ya siku mbili tatu nimehangaika, mimi nilikuwa najua huyu ni bikira na watu kama hawa mara nyingi wawe wagumu wagumu au wanaogopa tendo hilo kwa sababu sio ni geni kwao. Kwa hiyo kadri siku zilivyoenda zinakatika, basi nilikuja kugundua, lakini nilipata shida sana kwa sababu nachukua muda mrefu kumwandaa mwanamke, nachukua muda mrefu au naacha shughuli nyingi sana. Wakati mwingine nadhani kwamba huyu hakunihitaji au hanipendi. Nafikiria vitu vingi sana kwamba kiasi kwamba inipelekea hata kuvunja hata ndoa. Lakini baada ya kugundua kwamba mtu huyu kafanyiwa ukeketaji, basi ilifika mahali tuanza kwenda hatua kwa hatua kidogo kidogo. Lakini pia niseme tu kwamba swala la ukeketaji ni hatari sana kwenye maisha yangu binafsi na kwa mke wangu. Na imani kwamba naweza nikasema mimi ni mwathirika, watu wengine wakatoa tafsiri tofauti. Kwa nini mimi mwathirika na wakati mimi ni mwanaume?
Yeah.
Hapana, mwathirika wa kwanza ni mwanamke, lakini wa pili ni mimi binafsi, kwa sababu naathirika kwanza kisaikolojia, pili kiuchumi, kwa sababu mwanamke huyu anapokuwa anajifungua, binafsi yangu mimi mke wangu alipata shida sana, kwa sababu alifikia mahali akamwaga damu nyingi sana, akapoteza fahamu. Sasa inabidi nitumie gharama nyingi au nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba nanusuru maisha yake na ya kiumbe kile ambacho kipo. Kwa hiyo nafika mahali sasa tunasema kwamba swala la ukeketaji limeniathiri na mimi pia, sio kwamba kwa wanawake tu, linaathiri jamii kwa ujumla, hata na mimi binafsi limeniathiri sana. Ndio maana nimeamua kujitoa kwa moyo mmoja kabisa kwamba nihakikishe kwamba tunapinga vikali swala la ukeketaji kwa mwanamke.
Asante. Ulijuaje kwamba huyu mwanamke wako hajakeketwa? Umesema ulikuwa hujui, lakini ulijuaje sasa kwamba kumbe hajakeketwa? Na ulionaje ni utofauti wa mwanamke ambaye hajakeketwa na aliyekeketwa?
Kiukweli mwanamke ambaye hajakeketwa na aliyekeketwa wanatofautiana, kwa sababu mwanamke ambaye hajakeketwa mara nyingi hutumii nguvu nyingi sana katika ile hali ya kumwandaa kwenye tendo la ndoa, au hutumii muda mwingi. Kwa hiyo huyu mwingine aliyekeketwa utatumia muda mrefu sana, wakati mwingine anajisikia maumivu makali sana kiasi kwamba hapati ile uhalisia wa kuwa na hamu ya tendo. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba jambo hili ifike mahali sisi jamii na Watanzania kwa ujumla Tupinge vikali swala la ukeketaji kwa mwanamke.
Asante. Wewe na mke wako mnaishije sasa baada ya kujua kwamba amekeketwa ukaujua ukweli? Ilikuwaje? Mkaanza kuishi vipi nyumbani?
Kiukweli kabla sijajengwa vizuri kisaikolojia na baadhi ya wadau wa elimu kuhusiana na masuala ya ukeketaji kama STL, niliamua kabisa kwamba mwanamke nimwache, na wakati mwingine nilitoka nje ya ndoa ili kwamba nifurahie tendo la ndoa kwingine tofauti na mke wangu. Lakini baada ya kugundua kwamba hata ninapofanya hivi pia ni jambo la kumnyanyasa au kumkatili pia, nimeona tu kwamba tuendelee kuwa na maisha. Tukakaa chini tukajadili, tukaona halina sababu zaidi ya kuendelea tu kulea kile ambacho Mungu ametupatia.
Vijana wenzako wanakuchukuliaje Ramadhani katika jamii yako? Wewe ni kijana mdogo ambaye umeamua kuwa mwanaharakati wa kuongea ukweli na umesema ukweli kwamba wewe ni mwathirika kutokana na kumuoa mwanamke ambaye amekeketwa. Vijana walikuchukuliaje baada ya kuanza kuongea ukweli huo?
Mara ya kwanza walinichukulia kwamba labda mimi najizalilisha na nazalilisha familia yangu kwa ujumla au namzalilisha mke wangu. Lakini baada ya kujua nini maana ya madhara ya ukeketaji, basi ilifika mahali wakaelewa, wakaona kwamba jambo hili ni hatari. Lakini pia niliwashauri sana, kwa sababu baada ya kuwatoa elimu hii sana, lakini nina imani kwamba wanawake ni wengi ambao wamekeketwa na vijana sasa wamekuwa sasa, unajua unapoeleza jambo kunakuwa kuna faida na hasara zake, kwamba wameanza sasa kufanya utafiti badala ya kusubiria zile mila na desturi kwamba ufanye tendo la ndoa kwa wakati, wanaanza kuchagua sasa, huyu kama amefanyiwa simtaki na huyu amefanyiwa. Kwa hiyo tukawaeleza kwamba hiyo ni pia ni tendo la kufanyaje, la kuweza kumfanyia ukatili. Kwa hiyo ifike mahali wasimuache hao wanawake, ukimgundua yuko hivi, unajaribu kutumia mbinu mbadala ambazo utamfanya na yeye awe rizike na awe pamoja na wewe.
Asante sana mtazamaji wa Haki TV ya kituo cha sheria na haki za binadamu. Huyo ni Ramadhani Mangao ambaye yeye anahitimisha, ni mwathirika, amehitimisha kwa kusema kwamba vijana sasa hivi tuungane wote kutokomeza huu ukatili. Anaye mwanamke ambaye amekeketwa lakini ameweza kuishi naye na anaahidi kwamba hataweza tena kufanya hali ya kutoka nje ya ndoa. Mimi ni Recho Nzengo wa Haki TV. Tuendelee kuungana kutokomeza huu ukatili wa kukeketa watoto wa kike. Na tukumbuke kwamba tu kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho haya inasema kuongeza uwekezaji katika kutokomeza ukatili au ukeketaji kwa watoto wa kike. Tupo hapa Tarime ndipo tunapoadhimisha maadhimisho haya kwa mwaka 2022. Kwa heri.